Masoko ya mazao sio changamoto tena katika ulimwengu wa teknolojia, kwa maana CropSupply inakuwezesha wewe kama mkulima au mmiliki wa ghala au mkusanyaji na msambazaji wa mazao kuandika quotation ambayo itakusaidia kuonekana na wanunuaji mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Bonyeza linki hii hapa chini ili kuona ni namna gani ya kutengeneza quotation. Wewe kama muuzaji, ili uweze kuonekana na watu mbalimbali au wanunuaji mbalimbali kwenye mfumo huu wa CropSupply.com. Hatua ya kwanza, hakikisha umejisajili kwenye mfumo wa CropSupply kama supplier, ambapo hapo unaweza ukawa wewe ni aggregator, pack house au kwenye warehouse au ni commercial farmer, wote mtajisajili kama masupplier kwenye mfumo huu wa CropSupply. Baada ya kujisajili, mfumo utatakiwa ukuverify au admin atakuverify moja kwa moja kwenye mfumo, na utakuwa na uwezo wa kuaccess huduma zote na kupost quotation zikaonekana kama hapa umeona. Na kama wewe ulishajisajili, utaenda moja kwa moja kwenye login page, iko hapa juu. Ukiangalia mouse yangu unaiona kama hivyo, utabonyeza login, itakupeleka kwenye sehemu ya kulogin ambapo utaandika email yako na password yako ambayo uliandika wakati unajisajili. Baada ya hapo uta login. Ukisha login itakupeleka kwenye dashboard yako. Sasa leo tutaenda kuangalia namna gani ambavyo unaweza ukatuma quotation ili zionekane kwa wanunuaji wa mzigo wa mazao. Sasa nitabonyeza hiki kidude cha send quotation, chini yake nitaona kuna aggregator, nitabonyeza kidude cha aggregator, moja kwa moja itanipeleka hapa kwenye list ya quotation. Kama unavyoona sina quotation yoyote. Sasa nitaenda kutengeneza quotation kwa ajili ya kuuza mzigo wangu. Mimi nauza vitunguu, kwa hiyo nitaenda kutengeneza quotation kwa ajili ya vitunguu nilivyokuwa navyo mimi. Sasa cha kwanza unatakiwa uchague category au kundi la mazao ambalo unataka kuuza. Kwa mimi wa vitunguu nikiangalia hapa kuna nuts, kuna vegetables, kuna cereal and grains, pia kuna legume grains. Kwa hiyo mimi nitachagua hapa kwenye vegetable kwa sababu kitunguu kinaangukia hapo. Nitaenda kwenye crop. Crop hapa unaweza kuona moja kwa moja onion, tomato, cabbage. Sasa mimi nina onion, yani kitunguu. Baada ya hapo production type, either ni umetumia njia za asili organic au conventional, utachagua. Mimi nilitumia conventional wakati nalima. Kwa hiyo wewe utachagua kulingana na njia yako ya kilimo uliyotumia. Sasa hapa from date ni tarehe ambao mzigo wako utakuwa tayari au utakuwa tayari kuuza. Sasa kwa kuwa mimi ni leo, nitaanzia hapa leo. Mzigo wangu uko tayari kuanzia leo. Labda unategemea baada ya siku ngapi mzigo wako hii quotation iwe tayari imeshapotea kwenye mfumo wetu wa CropSupply, au utakuwa yani ile ofa yako unaiweka kati ya tarehe ipi na tarehe ipi kutokea leo labda mpaka wiki inayokuja, Jumapili. Baada ya hapo utatakiwa uchague warehouse au pack house au collection center. Itategemea na mzigo wako umeweka wapi. Kama ni warehouse, utaenda kwenye sehemu ya warehouse, utachagua warehouse ambao umeuweka mzigo wako. Mfano mimi hapa nina warehouse moja inaitwa Lewis Warehouse. Kama pia pack house, utachagua pack house ambao umesajili, au kama ni collection center hivyo hivyo utachagua kimoja kati ya hivi vitatu. Na kama ikitokea hakuna warehouse yoyote, utaenda pembeni hapa ni kialama cha kujumlisha, kwa utaongeza warehouse ambayo unataka mzigo wako uonekane kwamba uko hapo. Kama unataka mzigo wako uonekane kwenye pack house, na hapa ukiona hamna pack house yoyote ambayo inaonekana hapa, kwa utabonyeza hiki kijumlisha ili kutengeneza, kuisajili au kutengeneza hiyo pack house mpya moja kwa moja kupitia hii form, na utapata kuiona. Vile vile kwa collection center, kama hakuna collection center yoyote au hakuna collection center ambayo mzigo wako unapatikana hapa, utabonyeza hiki kialama cha kijumlisha ili kusajili hiyo collection center.
Sasa mimi nitafanya kwa warehouse 2 ambapo mzigo wangu unapatikana. Mzigo wangu haupatikani kwenye pack house, haupatikani kwenye collection center, ila unapatikana kwenye warehouse. Kwa hiyo nitasajili warehouse hapa, Maendeleo Warehouse. Hiyo ndio jina la warehouse yangu. Hii warehouse imesajiliwa na serikali ndio. GPS unaweza ukaweka hizi 00. Sasa warehouse status available stock, au unaweza ukaweka sold stock kulingana na wewe. Na warehouse capacity unaweka ukubwa wa hiyo warehouse. Sasa huo ukubwa unategemea ni kulingana na kilo, kulingana na tani au kulingana na magunia. Mnavyopima nyie kwenye hiyo warehouse ndio utaweka. Labda mimi niseme warehouse yangu unachukua mabegi 1000. Kwa hiyo nitaandika 1000 afu hapa nitasema begi, yani yale magunia. Napatikana mkoa gani? Mfano Morogoro. Kwa hiyo nitatafuta Morogoro, Morogoro, wilaya Kilombero, labda Idete. Kwa hiyo warehouse yangu nimefanikiwa kujaza taarifa zote za awali. Kwa hiyo nita save hiyo warehouse. Umeona, nikisha save warehouse added successful, nitakubali. Baada ya hapo nitafunga hii form. Kwa kama unavyoona Maendeleo Warehouse hii hapa nitaichagua, alafu nitaendelea na quantity for one. Kwa hiyo nitaachana hii pack house, nitaachana na hii collection center, nitajaza tu hiki kimoja. Sasa hapa kwenye quantity utatakiwa kuandika wewe una magunia mangapi au una kilo ngapi au una tani ngapi kulingana na hilo zao. Mimi nina magunia 100. Kwa hiyo nitachagua unit hapa ambayo itakuwa ni bags. Hii hapa. Nitachagua price, hilo kwa gunia moja unauza shilingi ngapi? Mimi kwa gunia moja la vitunguu nitauza 150,000. Sawa. Baada ya hapo yenyewe ita calculate total amount ya mzigo wako. Sasa utatakiwa uchague fedha ya kuuzia. Mimi nauzia kwa Tanzania shilingi kwa sababu niko Tanzania, kwa hiyo itakuwa namna hiyo. Sasa hapa utachagua kulingana na watu ambao wewe unawalenga kuwauzia. Kama ni wote pia utachagua, au kama ni makundi baadhi, sawa. Na crop description unaweza ukaandika maelezo zaidi kuhusiana na hayo mazao yako, vitunguu, nyanya, maybe radish, kitu chochote kulingana na mazao yako. Sasa standard utaandika kulingana na nyie mnavyopima huko au namna ambavyo sokoni wanapima hizo standard. Baada ya hapo utatakiwa uattach image za mazao yako ili ziweze kuonekana pale kwenye mfumo wetu kwa ajili ya wanunuzi. Kwa hiyo uta attach image ya kwanza, unaweza uka attach image ya pili, image ya tatu hii hapo. Na proof of attachment pia unakuja una attach na yenyewe inaweza ikawa kimoja kati ya hivi. Hapa ni kuna image au video au PDF pia. Kwa hiyo uta attach kimoja kati yao. Kwa mfano mimi nina picha tu, sina video wala document. Kwa hiyo nita attach picha moja kama proof. Baada hapo nita save. Baada ya kusave quotation yangu itaonekana kama hivyo. Sasa hii quotation itasubiriwa kwa admin kuiapprove ili iweze ikaonekana kule kwa suppliers wangu moja kwa moja watu waweze kununua. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza ukatuma quotation yako ili iweze ikaonekana kwa wanunuzi wa mazao. Endelea kutumia CropSupply kwa ajili ya kuuza au kununua mazao yako.